Ni jeshi la jadi sungusungu kutoka Chibe, manispaa ya Shinyanga, wakifanya yao hapa katika bonanza la Kataa Uhalifu. Malunde Blog inakuonesha kila kitu, inakusogezea kila kitu. Hili ni jeshi la jadi sungusungu kutoka Chibe, Shinyanga, Tanzania. Nasi Malunde Blog tupo hapa, tunakuonesha kila kitu kinachojiri hapa. Ogopa kukutana na sungusungu kama we ni mhalifu. Bala lao ni la kukata na shoka. Ogopa sana. Ni katika bonanza la Kataa Uhalifu, toa taarifa, Shinyanga bila uhalifu inawezekana. Jeshi la jadi sungusungu kutoka Chibe, Shinyanga, Tanzania. Abasambo ni wale wezi. Namwona mkuu wa wilaya ya Shinyanga Mheshimiwa Johari RPC wakishuhudia jeshi la jadi sungusungu. Au ukikutana nao kama we ni mhalifu, lazima wakunyoroshe. Jadi, wazee wa jadi hawa. Wazee wa jadi. Jeshi la jadi sungusungu kutoka Chibe. Abasambo. Wezi, wahalifu hao. Waharamia, jichanganye ukutane nao hawa. Waharamia wakikutana na jeshi la jadi sungusungu lazima wakione cha moto. Abasambo. Ukisikia jeshi la jadi sungusungu ndo hili. Hawa jamaa balaa lao huwa ni la moto sana. Hawa sambo, ogopa kukutana nao.
Awazambo. Malunde Blog inakupa kila kitu. Tunakupa uhondo unaoendelea hapa Chibe, Shinyanga, Tanzania. Hili ni jeshi la jadi sungusungu wasalama hawa. Hawa wazee wa kazi ukutana nao wewe jichanganye tu. Lazima wakunyoroshe. Unanyoroshwa. Jeshi lya Chibe lyabela wetegene balamia.
Wanaondoka sungusungu. Wakati huo sungusungu wanaondoka, naomba timu za mpira miguu. Timu za mpira miguu, waamuzi kutoka uwanjani tusogee pembeni. Tuachie timu za mpira miguu. Waamuzi, niachie timu ziweze kuanza. Tusogee sogee wakati timu zinajiweka sawa sawa.
Hii ni Malunde Blog inakupa kila kitu hondo.
Kazi nzuri sana, tuwapige makofi mengi sana.
Balala sungusungu usikubali. Unasikia sungusungu wewe? Unasikia sungusungu? Unajua wasalama wazee wa kazi hawa. Kataa uhalifu, toa taarifa. Shinyanga bila uhalifu inawezekana. Toa taarifa, Shinyanga bila uhalifu inawezekana. Wote tushirikiane kutokomeza vitendo vya uhalifu. Namwona pia Frank Mshana yupo hapa. Frank Mshana anaripoti. Huyu ni mwandishi wa habari wa ITV Tanzania.